Jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito.
Natoa mifano niliyojifunza katika namna mbalimbali. Kwa hiyo manake ni agano. Asiweko mtu basi tumetangaza kufunga basi mwaka basi hataendelea. Ye hata mwezi huu hatafunga, mwezi ujao hatafunga kuomba, mwezi mwingine basi ndio maisha yake mpaka 2021 inaisha. Yeye ni kudharau na kupuuza tu kwa jinsi hiyo. Kuna namna ya kuwasaidia kwa sababu sisi ni binadamu, tunahitaji kusaidiana. Sisi wote tunataka tufike mbinguni kwa gharama yoyote ile, kila mmoja afike, aone mbingu, aone mbingu, amuone Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa waaminifu katika wakati ule ule. Na ndio maana nimejifunza hata kwa wenzetu, mpaka hata wenzetu wa imani zingine wakipatana atafunga siku 30, akipoteza siku 3 anazirudia. Ndio hapo Biblia inasema imani yenu isipozidi Mafarisayo, haki yenu isipozidi Mafarisayo, mbinguni hamtaingia. Kwa sababu ni waaminifu, hawataki kuchezea, hawataki utani. Yaani kwa ajili ya Mungu, watu wakitambua kusikia kitu kinaitwa Mungu, hawana mzaha, hawana mchezo. Siku 30 wamepatana kufunga, hajafunga siku 3 kwa sababu aliumwa, sio kwamba aliacha makusudi, anarudia zile 3. Hapo ndio Mungu anasema wakiwazidi hao katika maarifa, katika uaminifu, nyinyi hata mbinguni hamstahili kuingia. Wao ndio wanastahili kuingia, nyinyi mkakosa. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, wale pia wamewekwa ili sisi tujifunze kwao. Mungu anatuwekea watu wa kujifunza kwao. Kwa nini wao wanaweza? Wao ambao hawana hata ile nguvu ya Roho Mtakatifu haipo, wanaweza. Sisi tunashindwaje? Hawana ile neema, sisi tumepewa neema bure, lakini wanaweza, sisi tunashindwaje? Tuna haki gani ya sisi kuingia mbinguni wao wakabaki? Na kama ndio utawekwa pale mlangoni, ukimtazama tu zile haki kwa zinajieleza kuanzia usoni, kwenye sura unatazama, utazama hapana. Ni heri wewe uingie, mimi nibaki tu hapa, kwa sababu nyinyi ni waaminifu kuliko mimi. Wewe kinachobaki ni ile dini tu ya ulokole, basi ndio kinachokubaki. Lakini tunatakiwa tu change. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wenzetu walifanya swala la maombi ya kumtafuta Mungu ni agano. Watu wakubwa kama Askofu Bruno Makiboro anazungumza, usitende, utatenda kwa nani? Usitii, utatii kwa nani? Usifanye, utafanya kwa nani? Kwa hiyo tunakoelekea tutaelekea kwenye kizazi cha kama wewe ulivyo. Tutaelekea kwenye kizazi cha wasiotii, maana wewe unatumikiwa, unategemewa baadaye umtumikie Mungu. Kwa tutakuwa na kizazi chako cha watu wasiotii, wasio tayari kutenda yale wanayoelekezwa, wasiotimiza makusudi ya Mungu, wasio wakamilifu. Wenzetu walipogundua hii, ili kuifuta isije ikatokea, wakasema hapana, litakuwa ni agano. Kila mtu amtafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.